Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Dakika 90 zinamalizika katika mchezo mwingine wa ligi ya Vodacom Tanzania ambao tulikuwa tunakuangazia hii leo. Ilikuwa ni kati ya KMC dhidi ya Simba Sports Club, na Simba wanaibuka na ushindi wa magoli 2-0 na wanapata pointi 3 safi na wanatimiza jumla ya pointi 76. Niseme kwamba Simba pointi 76 hizi zinawafanya moja kwa moja wawe na probability asilimia 99 ya kutawazwa kuwa mabingwa wapya wa ligi ya Vodacom Tanzania kwa msimu huu wa 2020 2021. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwamba Yanga Sports Club michezo iliyobakiza, ambao ndio wanaifuatia Simba, wamebakiza michezo miwili, na kama wakipata pointi tatu tatu katika michezo hiyo miwili ambazo ni jumla ya pointi 6, basi moja kwa moja watafikisha pointi 76. Na tukiangalia Simba wamebakiza michezo mitatu, lakini ili Yanga waweze kutoa ubingwa inapaswa Simba michezo waliobakiza yote mitatu wapigwe, alafu Yanga Sports Club wafunge magoli zaidi ya 30. Ni kitu ambacho ukiangalia niseme haiwezekani timu kufunga magoli 30 katika michezo miwili, japo dakika 90 ndio huwa zinazungumza na mpira ni kitu ambacho huwa kinaweza ikafanya maajabu ambayo huwezi kuamini, lakini moja kwa moja naweza kusema kwamba Simba ndio mabingwa wapya rasmi wa ligi ya Vodacom Tanzania, na magoli hayo mawili yamefungwa na Chris Mutshimba Mugalu dakika ya 10 na dakika ya pili, lakini pia na dakika 44, na ni magoli ambayo yamewezesha Simba kuvuna pointi 3. Una yapi kupitia matokeo haya ya Simba dhidi ya KMC? Unaweza ukashare kwenye upande wa comment in comment section. See you next, bye bye.